Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wanasema kwamba hayawi hayawi sasa yamekuwa. Wale watu ambao walikuwa wakitoa maneno kwamba wewe huwezi kuolewa, utaolewa na nani, mbona kama umekomaa, hauna haiba za kike, sijui nini na nini, maneno yao siku ya leo ni kama vile yameenda kombo, tunasemaga hivyo. Ni maneno ambayo yanakuwa hayana nafasi tena, kwa sababu kila mtu alikuwa akitabiri na kusema kwamba hutoolewa, una uzuri gani, una nini, lakini siku zote alipangalo Mwenyezi Mungu hakuna ambaye ataweza kulipangua. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nikwambie tu kwamba nimekuletea habari njema kwa wale mashabiki wa Queen Darleen, mashabiki wa dada wa Diamond Platnumz. Niwafahamishe ni kwamba Queen Darleen kwa sasa ni mke wa mtu. Kuanzia jana tarehe mosi mwezi Disemba mwaka 2019 rasmi ameingia katika maisha ya ndoa. Mashallah, mashallah, tunamtakia kila la heri katika ndoa yake. Basi Mwenyezi Mungu akamjalie heri, ikawe ni ndoa njema yenye baraka na amani tele, akadumu katika ndoa yake, ampende mume wake na mume ampende mke wake, ikawe ni ndoa yenye furaha sana. Binafsi nimefurahi kuona mtu jambo kama hili limemfikia, ni jambo la heri. Katika imani ya dini ya Queen Darleen, namaanisha imani ya dini ya Kiislamu, mtoto wa kike au kijana wa kiume anapoingia katika maisha ya ndoa anakuwa ametimiza nusu ya dini yake. Anapobakia ni kutenda mema, kumpendeza Mwenyezi Mungu ili kuweza kuikamilisha ile nusu iliyobakia. Sasa mimi nani nisifurahie kuweza kutimiza nusu kwa Queen Darleen? Kwa nini tusimtakie heri katika safari yake mpya ambayo ameianzisha? Mashallah, mashallah, mimi binafsi namtakia kila la heri. Imani pia we kama shabiki yake utaweza kufurahi na kumtakia heri. Congratulations kwa Queen Darleen, kwa bwana Ishaka. Ah, jamani, ndoa. Waliopo katika ndoa wanasema ndoa ni tamu, hasa ukipata anayekupenda nao ukampenda kweli kweli. Wanasema ndoa ina ladha yake, ndoa ina vitu fulani ambavyo hatujaingia katika ndoa hatuwezi kuvielezea. Mimi mwenyewe nasikiaga maneno yao kwa sababu binafsi mimi sijaolewa bwana. Ehe, nisijipotezee riziki. Saa nyingine huku huku kwa watazamaji wetu ndio nitapata mume. Tasikia wewe Fatma, mimi nakuaje unaongea sana. Jamani mimi nipo kazini. Mimi natulia, wewe nikiwa ndani, mimi mpole kama maji ya mtungini. Huku si unajua tunatafuta ugali, lazima tucharuane kidogo. Ndio maana mambo yanakuwa hivyo. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba habari ambayo nimekuletea kwa sasa ni kuhusiana na kufunga ndoa kwa dada wa Diamond Platnumz, na kuwa namzungumzia bibie Mwanahawa Abdul Juma almaarufu kama Queen Darleen Dizo. Siku ya jana ameweza kuingia katika maisha ya ndoa rasmi na ameuaga ukapela. Hongera kwake Queen Darleen kwa sababu ni hatua kubwa sana ambayo ameweza kuifanikisha. Jamani, ndoa ni kitu kingine, asikwambie mtu. Ndoa jambo jema. Ah, ndoa jambo jema sana, na mtu anapoingia katika ndoa basi tunapaswa tumuombe heri. Anaitwa Mrs Ishaka kuanzia siku ya jana ameitwa Mrs Ishaka, mume wake anaitwa Ishaka. Ah, we Queen Darleen we. Mambo yana upana wake haya. Si tunamtakia heri, na kiukweli ni ndoa ambayo kwa upande mwingine ni kama imeshangaza watu wengi sana, kwa sababu imekuwa ni ndoa ya siri, ni ndoa ya kimya kimya sana. Baada ya ndoa kufungwa ndio kimeanza kusambaa baadhi ya picha katika mitandao mbalimbali ya kijamii, sana sana kule Instagram nimeona picha zinaanza kusambaa. Familia yake imekuwa ikimpongeza mama yake, Mama Dangote, Uncle Rally ambaye ni baba yake mdogo, Esma, nimeona kina Juma Lokole, kina Mwasiti, kila mtu amekuwa akimpongeza kwa namna moja ama nyingine, kumtakia heri katika maisha yake mapya ya ndoa ambayo ameenda kuyaanza. Lakini watu wanajiuliza kwa vile ilivyo familia ya Diamond Platnumz, juzi tu alikuwa na 40 ya mtoto, amefanya shughuli kubwa. Ndoa kweli ndo inaenda kimya kiasi hiki? Imekuwaje mpaka imekuwa hivi? So kila mtu amekuwa akijiuliza kwa upande wake, lakini watu wamekosa majibu, na hata watu wengine wameenda mbali zaidi wakasema ni kiki, yaweza kuwa anataka kutoa nyimbo mpya, ndo yaweza kuwa anataka kutoa wimbo mpya, ndo maana ameanza kujisemesha hivyo kwamba oh, ameolewa, ameolewa. Lakini mwisho wa siku kwa nini tusione zile shamra shamra? Ndoa ya Kiislamu ina kawaida mbili kwa watu wa Uswahilini wanafanya tena ni tatu, sio tu mbili. Kuna kitchen part, kuna hina, kuna ndoa. Queen Darleen hatujaona kitchen part, hatujaona hina, tumeshtukia tu tunaona picha za ndoa. Natolea mfano dada yake na Alikiba, mpaka watu wa Instagram walisema Alikiba sifa hizo. Sasa ilianza ile kumtakia heri tu nyumbani, mnakula mandazi na nini, watu walihudhuria. Ikaja nani tena nyingine single, ikaja sijui kitchen party, ikaja darasa la ndoa. Vyote ni kitchen party na darasa la ndoa viko the same, sema tu wameamua kufanya Kiingereza na Kiswahili. Ikaja hina, ikaja ndoa.
Wakamaliza wakaenda kwa kina Banda Tanga, sijui wakaenda wapi, mambo yakawa mengi sana. Sasa watu wanajiuliza kwa nini Queen Darleen yeye imekuwa fupi kiasi hicho? Tukafahamishwa kwamba kumbe ameolewa ndoa ya mkeka. Wanajisemeaga watu ndoa ya mkeka, ingawa ukifahamishwa maana ya ndoa ya mkeka unaweza toka ukasema kumbe kile ambacho huwa unakiwaza wewe sicho. Kwa tunaambiwa ameolewa ndoa ya mkeka ya usiku usiku, wanasemaga mke wa nini, mke wa ubani na udi tu pale kidogo kidogo tayari ameenda kwake, na mume aliyemuoa ana mke mwingine. Kwa hiyo Queen Darleen kaolewa mke wa pili, ndio maana hakutaka mambo ya shughuli. Na taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba yule bi mkubwa ameumia sana mpaka mwisho wa siku amekimbizwa hospitali, hali yake sio nzuri. Na taarifa zingine zinasema mume huyu aliyemuoa Queen ndiye aliyekuwa amempa ujauzito juzi juzi hapa, kama unakumbuka miezi kadhaa iliyopita ilisemekana kwamba Queen Darleen ni mjamzito, ni mjamzito na akalazwa hospitali. Kumbe pale alipokuwa amelazwa ujauzito wake ulikuwa umeharibika, ulikuwa umekaa vibaya. Kwa hiyo alienda kufanyiwa matibabu, hatimaye ule ujauzito ukawa umetolewa na akawa amebakia yeye kuwa salama. Kwa hiyo bwana akaona ingawa ujauzito umeharibika, lakini natamani niweze kukuoa. Kwa hiyo hatimaye wameoana na nasikia wanapendana kweli kweli, kufa kupona. Sasa tukianza kupitia ukurasa wa Instagram wa Mama Dangote, yeye aliweza kumpongeza kwa kuposti picha yake, amependeza kweli kweli, mpaka kuna mtu mmoja akasema kwa mara ya kwanza toka nikufahamu Queen Darleen, leo ndo umependeza. Sijui kwa nini watu wanakuwa hivyo. Mama Dangote aliposti ile picha akaandika hivi: naikumbuka simu yako ya jana asubuhi, na hakika Mungu ametimiza mlichokiamua asubuhi ile. Mashallah, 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 Queen Darleen, ndoa iwe na amani inshallah. Akaandika vile Mama Dangote, watu wakaanza kusema amefunga ndoa, wao, hongera. Acheni kujishaua nyie. Wengine kila mtu akanasema yake, ndoa gani hiyo ya kushindwa watu kujua sijui nini na nini, kila mtu akanasema lake. Sasa mume wa Mama Dangote Anko Shamte naye akaenda kaandika hivi: naikumbuka simu yako ya jana asubuhi, na hakika Mungu ametimiza mlichokuwa mmeamua asubuhi ile. Mashallah, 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 Queen Darleen, ndoa iwe na amani inshallah. Queen Darleen akaenda akajibu pale, asante baba kwa baraka zako, limetimia. Sasa hii caption ambayo ameandika Mama Dangote ndo caption ambayo ameandika Uncle Ral. Kwa hiyo watu wakanasema kwamba kwa nini wamefanana caption? It means kwamba wameamua kucopy caption, ameanza kuandika Mama Dangote na Uncle Ral akakopi, au ndo kiki inatengenezwa, kuna ngoma wanatoa. Kwa hiyo huu ni mstari ambao utaimbwa mle ndani kwenye wimbo wake ambao atakutoa mpya, mimi na wewe hatufahamu. Tukienda kwa Esma Platnumz, yeye pia alimpongeza dada yake na akaposti picha, ilikuwa ni screenshot, walikuwa wakizungumza kwa video call, I mean in WhatsApp. Akaandika hivi: sijui nilie jana nimekosa, ila tunairudia. Hongera sana ndugu yangu, dada yangu, Mungu akubariki katika ndoa yako, akuepushe na husda za walimwengu. Yaani da, Mungu ni mwema. Shemu langu nakupenda sana, sina cha kusema wallahi, jishebedue wakuone, riziki mafungu saba. Akawa pale amemtag Queen Darleen kwamba sijui nilie, lakini nimeumia kiukweli baada ya kuikosa, na akasema ila tunairudia. It means kwamba imeanza kufungwa ile ndoa kama ndoa ya mkeka. Watu wengi huwa wanafanya hivyo, wengine baadhi anaweza akafunga ndoa tu alafu shughuli kubwa anakuja kuifanya hapo baadaye. Alikiba alifunga ndoa nani kule Mombasa nchini Kenya kwa kina Amina Rukesh, walivyokuja Dar es Salaam wakafanya shughuli kubwa. Kwa hiyo imani pia naye kwa upande wake labda ameamua kufanya hivyo, afunge ndoa kwanza alafu mwisho siku ndo itakuja ifanyike hiyo sherehe ambayo watu watakuja kuhudhuria wengi. Lakini pia Esma hakuishia hapo, akaja akaposti picha nyingine kama tatu hivi, alafu akaandika, bi harusi wangu, Mungu hamtupi mja wake. Siamini wallahi, shemeji kila siku. Bi harusi wangu, Mungu hamtupi mja wake. Siamini wallahi, shemeji kila siku nampanga, leo kafanya kweli. Mungu akudumishe, Mungu akadumishe ndoa yako ndugu yangu. Da, akasema ningekuwepo jana ningelia sana. Akamuita kama mara mbili pale kwa kumtaga, akasema nakuita, tulia ndugu yangu, mpende mumeo, ndio rafiki yako huyo, ndugu yako huyo. Hakuna mtu mwingine ambaye atakuwa rafiki yako sana kwa sasa, mpende mume wako. Queen Darleen akaenda pale chini akacomment akasema nakupenda chima wangu, shukrani sana. Kuna watu wengine wakasema hongera zake, hongera sana Darleen, Mungu akusimamie. Mwasiti ambaye ni rafiki yake pia na Queen Darleen, Mwasiti Almasi, huyu mwimba muziki wa Bongo Flava, yeye aliposti video fulani hivi, Queen Darleen akawa amevaa nguo yake nzuri kweli, amechorwa hina zake, amependeza kweli kweli. Akasema hongera sana mwana Hawa, sasa unaitwa Mrs, umependeza mwenyewe, hongera sana shoga yangu, hongera sana rafiki yangu, na kupenda swaiba wangu OG. Babu Tale akaenda akacomment akamwambia Mwasiti bado wewe jamani. Queen Darleen akasema asante chiti wangu. So watu wengi wakawa wanampongeza. Nimeona pia posti ya Juma Lokole. Yeye Juma Lokole aliandika kwamba hongera sana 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 mwali wetu umetoa nuksi, na vile mnapendana na mzee na kwako kupya nimeshapajua, mbona utanikoma na mumeo, ila nitakumisi ule uchizi wetu. Hongera sana dada yangu, hongera sana Queen Darleen. Mwambie Babu Tale Juma anaoa mwakani, ile ahadi yangu naikumbusha tu. Shughuli yangu nataka wambea tu wamekaa wingi ili wapate la kusema vizuri, dunia ishakuwa na mambo mengi. Akawa vile ameandika kwamba shughuli yake Juma Lokole yanataka wahudhurie wambea tu kwa sababu wamekaa kwa wingi wakisubiri kujua nini kitatokea. Kwa hiyo watu wengi wameweza kumpongeza na kila mtu amekuwa akimtakia heri katika maisha yake ya ndoa ambao anaenda kuyaanza mapya, kwa sababu ndoa jamani ina raha yake kwa watu walioingia katika ndoa, wanasema hivyo. Nasi tunamtakia kila la heri, tunamwombea Mwenyezi Mungu akasimamie ndoa yake kama ni kweli kwa mujibu, kwa sababu watu wengine wana doubt, wanasema ni kiki. Haiwezekani ndoa ya dada wa star mkubwa kiasi hicho naye ni star alafu ikawa kimya kiasi hicho. Kuna mtu mmoja alikuja akatutania akasema, amkeni amkeni bwana, nishampata bwana harusi ndo huyu anaitwa Ishaka. Kumbe sio kiki, ameolewa kweli kweli. Inasemekana bwana harusi ni mume wa mtu, so Darleen anaolewa mke wa pili, ndoa ya mkeka. Inasemekana Darleen alipewa mimba na bwana harusi kipindi kile ana tumbo kubwa, akaenda kulazwa hospitali. Bahati mbaya ikatoka, chanzo cha mimba kutoka ni huyo bwana harusi. Niendelee kumwaga au mnasemaje? Aka kama vile anatania, alikuwa ameweza kupata habari. Kwa hiyo kweli ameolewa na mume wake anaitwa bwana Ishaka, lakini sisi tunamtakia kila la heri katika ndoa yake. Mwenyezi Mungu akamjalie ndoa yake iweze kudumu. Kiukweli ndoa ni jambo la heri sana, na unapoona mtu amefunga ndoa unatakiwa umpongeze. Watu wengi sana mabinti wanatamani kuingia katika maisha hayo. Kwa hiyo ukiona mtu ameweza kuingia katika maisha hayo unapaswa kumpongeza kiasi kikubwa. Sisi tunamtakia kila la heri Queen Darleen, Mwenyezi Mungu akamjalie ndoa yake. Lakini kama ni kiki, da, mbona atakuwa amedisappoint watu wengi sana, kwa sababu watu wameshamwombea heri alafu tena ije iwe ni kiki, da, itaumiza sana bwana. Tunaomba isiwe kiki, kwa sababu haya mambo ya kiki mambo ya kiki sio mazuri jamani. Hata ndoa jambo la heri pia mnataka mfanye kiki msifanye hivyo. Nakumbuka nani MC Pilipili kabla ya kuoana na yule mke wake, zilivumaga picha. Mwijaku alikuwa ameoana dada mmoja anaitwa Nicole. Nicole alikuwa ni mwanamke ambaye aliwahi kudate na MC Pilipili huko nyuma. Kwa hiyo ikaonekana kwamba MC Pilipili na Mwijaku wana bifu, kwamba Mwijaku amemwoa Nicole ambaye alikuwa ni mwanamke wa MC Pilipili. Maneno yakawa mengi kweli kwenye mitandao. Baadaye ikaja kuonekana kumbe ni ule wimbo wa Ni Mwage Radhi wa kwake Mrisho Mpoto ambao amemshirikisha Konde Boy. Watu wakasema kwamba jamani, hizi kiki zingine hizi. Kwa hiyo acha tuone kwa upande wa Diamond Hawa, tuone upande wake itakuwaje, lakini binafsi tunamtakia kila la heri kupitia YouTube channel yetu, tunamwombea heri, Mwenyezi Mungu akadumishe ndoa yake. Hivyo tu, hatuna mengi ya kusema. Mashallah, mashallah, Allah akamjalie ndoa yake kawe ni yenye heri na baraka. Kwa upande wako unaweza ukampongeza kwa namna moja ama nyingine, au ukamtakia heri, ukampa ushauri wowote ule, ukasema chochote kuhusiana na hili ambalo amelifanya Queen Darleen katika kuingia katika maisha ya ndoa. Karibu tena kwa mara nyingine, karibu jisikie uko nyumbani. Mimi naitwa Fatma, nikuombe tu kwa ambaye bado hujasubscribe, hebu subscribe, bonyeza ile neno limeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili ukawe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali pale ambapo tutakuwa tumekuwekea. Nikutakie siku njema, ukawe na mwanzo mwema wa week. Bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.